Anasema Imam Barbahari, angalia Allah akurahamu, kila unayesikia maneno yake katika watu wa zama zako, min ahli zamanika khassa, katika hao watu wa zama zako na hususu zama hizi, fala ta'jalanna, wewe usifanye haraka, wala tadkhulanna fi shay'in minhu, wala usiingie katika jambo katika hayo unayosikia, hatta tasala wa tandhura, mpaka uulize na uangalie. Ukisikia jambo tu usiharakishe kulifuata, usiharakishe kulifanya. Kwa hawa watu wa zama zako, wa huu wakati wako unaoishi, usifanye haraka mpaka uulize na uangalie ni sawa hivi alivyosema huyu. Klipu sasa hivi ni nyingi sana zinarushwa, kila mtu anazungumza. Sasa uangalie, uulize, je, ni sawa? Hal takallama bihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Uangalie, je walilisema hilo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Masahaba walilisema hilo ulilosikia kwa huyo, au ahadun min alulama, au yoyote katika maulama amelisemea jambo hilo, amesema kama ni halali au amesema kama ni haramu. Uliza kwanza, masahaba walilisema hilo au yoyote katika maulama alilisema kama ni halali hilo. Fa in wajadta fihi atharan anhum, ukipata athari kutokana na hao, fatamassak bihi, kamatana nayo, shikamana nayo athari hiyo, tayari umepata hoja. Wala tujawizhu li shay'in, wala usikiuke hiyo athari kwa jambo lolote, ukekeuka ile athari hiyo. Wala takhtara alayhi shay'an fatasquta fi nnar, wala usifadhilishe juu ya athari hiyo jambo lolote ukalitanguliza hilo halafu ukaanguka katika moto. Hamjafahamu? Ukisikia jambo sasa hivi kwa hawa watu wa zama zako, lazima uhakikishe, usiharakishe ukakurupuka ukawa unalifanya au unalitekeleza bila kuliulizia kwa wajuzi. Uulizie, je, masahaba walilisema hilo kwamba ni halali au ni haramu, au yoyote katika maulamaa wa umma, maulamaa wa sunna wanaojulikana, je, walilisema jambo hilo ni halali? Na hapa ndipo patakuja makosa ya mmoja katika rasul hizbiyin fi Tanzania, Barahiani. Barahiani alitoa klipu ya kwamba inafaa kutia mdomo au aljimau alfamawi kama inavyoitwa aljimau alfamawi, yani mke kuitia mdomoni dhakari ya mume na mume naye kutia mdomoni farji ya mke. Akasema hili jambo ni halali, si mwanifahamu? Akasema jambo hili ni halali wala halina ubaya wote. Si akasoma kitabu gani, sijui ni kitabu gani kile alichosoma, maneno tu hayana dalili. Sasa huko ni kukurupuka bila kuulizia ile jambo limesemwa na maulama au halijasemwa. Hakuangalia hivyo, akajibu yeye kwa ufasaha na akajibu kwa kifua mbele kwamba hili jambo linafaa kabisa, halina wasiwasi wote. Yapo hayo na watu wanatumia, watu wanayatumia na kuyatekeleza maneno yake. Shafahamu, watu wanatekeleza maneno yake kwa sababu yamo katika YouTube, ni maneno yamo katika YouTube kwa picha yake, kwa picha yake. Mimi nilijibu juzi pale Sakina kwamba ni haramu, nikarushiwa hiyo picha yake hasa, anasema kwamba jambo hili ni halali wala halina wasiwasi. Akasoma kauli ya kitabu gani, sijui kile kitabu alichokisoma. Sasa lazima haya maswala ni makubwa, lazima tuulizie maulama, lazima tusikilize fatawa za maulama wanasema nini katika swala hilo. Hasa nikatafuta mimi fatawa za maulama nikapata, ipo pia katika YouTube, fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fatwa ya Sheikh bin Baz rahimahullah, fatwa ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wote hawa kwa pamoja ndio kibaru ulama sunna, na wote hawa wamekataza jambo hilo, wote wamekataza jambo hilo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa, je, yajuzu hiyo aljimau alfamawi? Qala wa hal yafalu dhalika muslim, Muislamu anafanya hivyo?
Muislamu anafanya jambo hilo? Kisha akasema hadhihi adatun mustaqdhara la yanbaghi lilmuslimi an yafala dhalik. Hili ni jambo chafu, ni ada chafu hii, inaonewa uchafu. Muislamu haitakiwi kufanya hivyo. Kadhalika Sheikh bin Baz rahimahullah alipoulizwa jambo hilo akasema hadhihi adatun mustaqdhara, hadhihi min adati alkilab, hii ni katika ada za majibwa ndio wanaofanya hivyo. Haitakikane Muislamu kufanya kitendo hicho au kumwambia mke wake afanye hivyo. Sheikh Al-Albani rahimahullah alipoulizwa kuhusu jambo hilo, naye akasema inna dhalika min amali alkilab, hiyo ni katika amali za majibwa. Alipoulizwa kwani kuna dalili, akasema hivyo. Alipoulizwa je, una dalili ya kuharamisha, dhalika min amali alkilab, hiyo ni katika amali za majibwa. Wa nahnu nuhina ani tashabbuhi bilkilab, sisi tumekatazwa kujifananisha anil hayawan, tumekatazwa kujifananisha na wanyama. Waislamu tumekatazwa kujifananisha na wanyama, kwa kitendo kile ni kitendo cha kinyama. Waislamu hawafai kufanya mambo yale. Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahullah, hadha hayy. Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahu hafidhahullah aliulizwa pia kuhusu jambo hili, faajaba qailan ma abaha Allahu aljimaa lirrajuli min zawjatihi fil fami abada, Allah hajahalalisha mume kumjamii mke wake katika mdomo milele. Ma abaha Allahu aljimaa lirrajuli min zawjatihi fil fami abada, Allah hajahalalisha mume kumjamii mke wake katika mdomo milele. Wala yasluku hadha almaslaka illa man la khalaqa lahu wa in kana min almuslimin, hafuati njia hiyo, hafanyi kitendo hicho isipokuwa mtu ambaye hana khalaq, hana nasibu yoyote, hata kama ni katika Waislamu. Thumma qal wadhahiru annahum akhadhuhu min alkuffar an tariqi alaflam alibahiyya, dhahir ni kwamba jambo hilo Waislamu wamelichukua kutokana na makafiri kwa njia hizi filamu hizi, filimu hizi za uchafu hizi. Walwajibu ala almuslima alla tumakkina zawjaha min hadha al-amr. Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahullah anamalizia jawabu lake, walwajibu ala almuslima alla tumakkina zawjaha min hadha al-amri, wajibu kwa mwanamke Muislamu asimmakinishe mume wake na jambo hilo, asimkubalie mume wake jambo hilo la masu adhakar. Halafu wengineo, hawa ni watatu katika kibaru ulama, wanne wengineo katika maulama wakaelezea jambo hilo moja kwa moja ni kujifananisha na makafiri. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye naye ni katika wao. Hawa ni kibaru ulama umma. Wengineo maulama fatawa zao wanasema mtu anasoma Qur'ani, ulimi huo unasoma Qur'ani, halafu ulimi huo huo unakwenda kwenye vitu vichafu na kula vitu vichafu na kunywa vitu vichafu. Ulimi huo unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, halafu unafanyiwa vitu vichafu. Baadhi ya maulama wanaosema hivyo. Sheikh Saleh Al-Luhaidan hafidhahullah akatoa aya, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitakasa na najisi. La shaka kwamba pale ni madhinnatu an-najasa, pale panatoka mkojo, pale panatoka madhii, vyote hivyo ni vitu vya najisi, na ule ni wakati wa kutoka vitu hivyo. Kwa hiyo anayefanya hivyo ni lazima atakunywa najisi. Kwa hiyo hawa ni kibaru ulamai umma, wameharamisha jambo hilo, na la shaka kuwafuata hawa ndiyo mwongozo wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Kwa hiyo hawa ni maulama, kibaru ulama umma, ni lazima tuwafuate. Manhaji yetu ni kufuata kauli zao, ni kufuata fatawa zao.
Kwa hiyo Barahiani anatakiwa afanye tarajo, kwa sababu hili jambo limeenea katika YouTube, ni kwamba ulimwengu mzima wanasikia jambo hilo. Kwa hiyo atarajo na tarajo ndiyo haki, ndiyo sunna. Afanye tarajo na airushe tena kwenye YouTube, ienee na isambae dunia nzima kama ilivyosambaa makosa haya yake aliyoyatoa. Yaqulu ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Kwa hiyo ni hatari mtu kusema jambo ni halali kumbe ni haramu, ni hatari sana. Au jambo ni haramu kumbe ni halali. Kwa kitendo hiki ni cha haramu, Waislamu wanatakiwa wajiepushe nacho kwa fatawa za hawa kibaru ulamai umma. Kwa hiyo Barahiani anatakiwa afanye taraju na aitoe tena katika klipu zake, asambaze, aingize katika YouTube ili isambae kwamba jambo lile ni la haramu, kwa sababu watu wanatumia hiyo kauli yake ya kuhalalisha. Hadha huwa sunna. Kurudi na kufanya tarajo ni sunna, sio fedheha wala sio aibu. Yaqulu ta'ala, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Kwa hiyo lazima tuangalie haya maneno au clip yoyote anayetoa mtu aangalie ni nani, halafu je, maneno hayo yalisemwa na masahaba? Je, maneno hayo maulama walihalalisha au waliharamisha? Lazima tuulize, lazima tuulize. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama mkiwa hawajui, mkiwa hamjui. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu mkiwa hamjui. Kwa mtu asikurupuke tu akajibu maswali, hili ni halali kumbe ni haramu, hili ni haramu kumbe ni halali. Haitakiwi sisi wanafunzi kukurupuka. Masala ya ilmu ni masala mazito, masala ya ilmu ni masala mazito, na mtu kama hajui swali aliloulizwa aseme Allahu a'lam. Allahu a'lam, ndivyo maulama wanavyotuambia. Kama mtu hujui sema Allahu a'lam, sio aibu. Lakini kukurupuka tu na kutoa jawabu wahalalisha kumbe jambo limeharamishwa ni hatari kwa Muislamu.